Hivi yani toka kipindi cha kwanza tu kabisa.
Okay, nafasi ya Yanga kesho kufuzu unaiona pia ama kushinda katika mchezo huo ili kupata alama 5 ambazo pia Simba anazo siku ya leo?
Yes, one game at a time, na naamini kwa kiwango cha Yanga sasa hivi sio timu ambayo inaweza kudharauliwa na timu yoyote. Na kama ambavyo nilisema, ukiangalia game iliyopita Yanga ilipiga hapa hapa, ilipiga na timu namba 1 ya Afrika. Hii game Simba imeikalisha timu namba 2 ya Afrika. Yale yale ninayokuambia kwamba viwango vyetu vinanifurahisha sana sasa hivi, na naamini sina wasiwasi na Dar es Salaam Young Africans kwamba kesho wanapata ushindi nao.
Na pia mahesabu yamekuwa baada mechi mbili zimesalia na pointi 5 sasa hivi kwa Simba, mahesabu yapo vipi ku qualify kwenda hatua ya robo finali?
Mheshimiwa. Kama ambavyo nimesema, unashinda mechi zako one game at a time, alafu zinazofuata ndio unaanza kuombea ubaya wenzako. Kwa hivyo mimi ni matumaini yangu kwamba mahali tulipo Simba wataqualify na Yanga wataqualify, ndio hesabu ambazo ziko kichwani kwangu.
Mheshimiwa, mchezo unaofuata wa Simba wanakipiga ugenini dhidi ya ASEC Mimosas kule nchini Ivory Coast.
Naam.
Na mara nyingi timu za hapa nyumbani zimekuwa zikistruggle kupata matokeo ugenini. Nini ambacho una kishauri au unafikiri Simba wakifanya ili kuweza kupata matokeo ya ushindi kule nchini Ivory Coast ili kuweza kufuzu, kujihakikisha kufuzu kabisa hatua inayofuata?
Nadhani Wydad na Al Ahly ndo zilikuwa timu za kutisha sana klabu zetu hapa, sio ASEC, si wadharau, wako kwenye Champions League wamefika hatua hii, lakini naamini kama kuna mahali rahisi ambapo timu zetu zinaweza kupata matokeo ugenini, basi Simba ataweza kupata kwa ASEC. Sina wasiwasi na hiyo, lakini mpira wa miguu chochote kinaweza kutokea. Tuendelee kuomba Mungu, tuendelee kuwatia moyo wachezaji wetu, na naamini watapata matokeo na kwa qualify kwa hatua inayofuata. Asanteni.